Nataka nikupe matumizi mawili tu mazuri ya hekima ambayo unaweza ukayawekeza hapa duniani. Jambo la kwanza, ukijua ya kwamba muda tulionao ni mchache, lazima uweke mahusiano yako mazuri na Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kujiandaa mapema ni kuwa na mahusiano yako mazuri na Mungu aliye hai, ni kuwa na mahusiano yako mazuri na Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Muda wako umeutumia kuwa na mahusiano mazuri na nani? Ndio tunapewa tofauti hapa kati ya Lazaro na tajiri. Bwana asifiwe. Wakati tajiri anatumia mahusiano yake akiwa hapa duniani, anatafuta umaarufu, anaponda mali, maana anajua kufa kwaja. Asijue ya kwamba hakuna jambo jema katika dunia hii kama kuwa na mahusiano na Yesu Kristo na Mungu wetu aliye hai. Lazaro hata kama alikuwa maskini, pamoja na umaskini wake bado aliutunza utakatifu wake katika jina la Bwana wa majeshi. Niko hapa nikwambie mchana wa leo, huna sababu ya kukufanya uache kuishi maisha matakatifu. Hata kama huna magari, hata kama huna fedha, nataka nikwambie inawezekana kumpendeza Mungu aliye hai. Haleluya! Na watakaompendeza Bwana hao ndio watakaomwona Mungu.